Mhashamu Baba Askofu Vincent Mwagala, askofu wa Jimbo Katoliki la Mafinga. Mhashamu Baba Askofu Godfrey Mwasekaga, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya. Mheshimiwa Padre Ante ambaye ndiye uliyetukusanya hapa, na ndugu zangu wote, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, askofu wa Jimbo Katoliki la Iringa, amenituma ni kushukuru kwa kazi kubwa ambayo umefanya kwa miaka yote hiyo ulipokuwa jimboni mwetu, jimbo la Iringa. Kabla ya kugawanywa jimbo la Iringa, jimbo la Mafinga, ya jimbo la Iringa na kuzaliwa jimbo la Mafinga, basi ulitambulikana kama upo jimbo la Iringa. Kwa hiyo sehemu kubwa ya upadre wako umefanya kazi ndani ya jimbo la Iringa. Tunakushukuru kwa miaka hiyo, kwa kuutunza upadre wako na kuutendea haki. Umefanya mambo mengi sana katika majimbo haya mawili. Umekuwa mkarimu, umejitoa, umesaidia wengi ili waweze kufikia daraja la upadri pamoja na utawa. Lakini pia umewabatiza watu wengi, umefungisha ndoa nyingi, umelea ndoa nyingi, umebatiza wengi. Basi hao wote ambao umewahudumia basi ni kutokana na majitoleo yako na upendo wako kwa Mungu katika kazi hii ya upadri. Basi tukutakie tena kwa miaka hiyo unaendelea kumtumikia Mungu katika upadri, uendelee vizuri, uwe na afya njema kusudi uweze kutimiza wajibu wako vizuri. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana. Basi kwa heshima naomba nikukaribishe mgeni wetu maalum Mheshimiwa Dasi kwa ajili ya neno lako fupi la pongezi na kwa zawadi ambayo umeibeba kwa ajili yetu, kwa ajili ya jubilanti wetu siku ya leo. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu wa Jimbo la Mafinga, Askofu Mwagala, na Mheshimiwa babu yetu ambaye anapongezwa siku ya leo, pamoja na mapadri na maaskofu wote, habari za mchana. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye amenielekeza nije nitoe salamu kwa mhusika wa siku ya leo. Kwanza amesema nikupongeze kwa kutimiza miaka 50 ya kazi yako hii ya utume, na amesema niwafahamishe kwamba wale ambao wanafanya kazi kama yeye, basi tufuate nyayo zake, tutengeneze marafiki wengi na tutumike kama yeye ili tuweze kuwa na ujumbe mwema kwa ajili ya kanisa letu. Mwisho, serikali inathamini sana dini zote, lakini kipekee zaidi kwa kanisa la Katoliki ina umuhimu wake kwa kuwa mnaendelea kuombea nchi, na ameomba muendelee kuombea nchi hasa kuelekea wakati huu wa uchaguzi tunaoendea. Baada ya kusema haya, nawatakia kila la heri. Zawadi itawasilishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mwenyewe. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dasi kwa neno lako hilo la pongezi. Kwa nafasi hii sasa.